Baada ya sakata ambalo limedumu kwa takribani miezi 6 kati ya mchezaji Feisal Salum pamoja na klabu ya Yanga, rasmi sakata hilo kwa siku ya leo tunaweza kusema kuwa limefungwa rasmi, ambapo klabu ya Yanga kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wamethibitisha kuwa wamepokea ofa kutoka Azam FC ya kumhitaji mchezaji Feisal Salum na wamekubali kumuuza. Yanga wamethibitisha hilo kupitia taarifa kwa umma ambayo wameiandika. Taarifa hiyo inaeleza kuwa uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umepokea ofa ya kutoka Azam FC ya kumuhitaji mchezaji Feisal Salum. Baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji, uongozi wa Young Africans Sports Club umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwenda Azam FC. Mchezaji Feisal Salum ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal Salum ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamtakia kila la heri Feisal Salum katika majukumu yake mapya. Hiyo ni taarifa kwa umma ambayo imetolewa na klabu ya Yanga, na wanaeleza kuwa wamepokea ofa kutoka Azam FC na wamekubali kumuuza Feisal Salum kwenda Azam FC. Japo dau ambalo wamemuuza Feisal Salum wamesema kuwa hawataliweka wazi kutokana na makubaliano ambayo wamekubaliana timu zote mbili, yani Azam FC pamoja na klabu ya Yanga. Sasa taarifa za chini chini zinaeleza kuwa Feisal ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau la shilingi milioni 270, ambapo fedha hiyo italipwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza Azam FC watatakiwa kulipa shilingi milioni 150 na awamu ya pili Azam FC watatakiwa kulipa milioni 120. Kwa kuwa wamekamilisha kile ambacho wamekubaliana kati ya klabu ya Yanga na Feisal Salum. Barua hii au taarifa hii ambayo imetolewa na Yanga inakuja siku chache tangia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipoalika klabu ya Yanga pale Ikulu na kuwaomba kuwa walifikie tamati jambo hili ambalo lilikuwa ni mgogoro wa muda mrefu kati ya Feisal Salum pamoja na klabu ya Yanga, ambapo Rais Samia alisema kuwa Yanga ni klabu kubwa na ni klabu ambayo imefanya mambo makubwa kwenye nchi hii. Kugombana na katoto kama Feisal Salum ni jambo ambalo halipendezi, kwa hiyo wanatakiwa walimalize jambo hili, na kama itashindikana basi wanaweza kurejea pale Ikulu, lakini Yanga wameona ni vyema kuwa walimaliza wao wenyewe na si haina haja tena ya kurudi pale Ikulu kwenda kulimaliza jambo hili. Jambo hili limedumu kwa takriban miezi 6, ambapo tunakumbuka mara ya mwisho Feisal Salum aliaga kwamba ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2022, ambapo alitoa taarifa kwa umma kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Feisal Salum 194 akisema kuwa anaondoka kwenye klabu ambayo ameitumikia kwa muda mrefu. Anaushukuru uongozi, anashukuru mashabiki kwa sapoti ambayo amempa wakati yupo, lakini pia anazikumbuka zile nyakati nzuri na zile nyakati mbaya ambazo amezipata akiwa Yanga, basi atakuwa amezisahau rasmi kwa muda mfupi kutokana na yale mazuri ambayo mengi wamemtendea akiwa Yanga. Sasa baada ya Yanga kuona taarifa hiyo, walikuja juu na kusema kuwa Feisal Salum amekiuka mkataba wa Yanga kwa sababu ulikuwa unatakiwa kumalizika mwaka 2024 na yeye ameamua kuvunja mwaka 2022. Takriban wa mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Kesi hiyo ikaenda pale TFF kwa mara ya kwanza wakaisikiliza, lakini Yanga wakashinda. Kwa mara ya pili pia tena wakaisikiliza, Yanga tena akaibuka mshindi. Kwa mara ya tatu tena Yanga akawa ameibuka mshindi. Kwa hiyo Feisal akawa ameamua kuchangisha fedha ili aweze kwenda kasi, aweze kupata haki yake. Lakini kipindi anachangisha fedha hiyo, ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akawa amewaomba Yanga waweze kulimaliza jambo hilo, na Yanga wamefanya hivyo kabla ya Feisal Salum kwenda kasi. Lakini mara ya mwisho Feisal Salum kipindi anahojiwa na kituo cha Clouds FM alisema kuwa fedha ambayo Tanzania wamemchangia mpaka sasa ya kwenda kasi ilikuwa ni shilingi milioni 9, na watu wanajiuliza, je, fedha hiyo Feisal Salum atairejesha kwa wale ambao wamechanga au ndio itakuwa ntolee na ni sadaka kwenda kwa Feisal Salum kwa kile ambacho amekipitia kwa muda mrefu, yani amesota kugombana na Yanga, kuhangaika huku na huku. Kwa hiyo hiyo fedha inatumika kama vile fidia. Si hatujui, tusubiri Feisal Salum atakuja na nini, kwamba je anawarudishia au ndo ntolee. Usisahau kusubscribe na kutana na post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Bongo Plus TV.